Jifunze elimu ya miti uwe huru. Anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Miti ni sumaku ya kuvuta roho zinazorandaranda angani. Miti yote ina uwezo wa kuvuta roho mbaya au nzuri. Roho ya bahati au mkosi. Roho ya neema au msala. Roho ya baraka au balaa na laana pia. Kuna miti imepewa uwezo wa kuvuta roho ya kutibu magonjwa ya mwili, akili, roho na hisia. Ukila majani yake au mizizi yake unapona. Miti huvuta baraka ya mvua pia. Hii kila mtu anajua. Mpaka wewe unajua. Lakini kuna miti imepewa uwezo kuvuta bahati njema na ngekewa. Ukiupanda nyumbani fulu neema. Kuna miti mingine ukiipanda nyumbani fulu maugomvi. Kuna miti imepewa uwezo wa kuvuta roho ya shibe. Unakula kidogo umeshiba. Ukikaa chini ya kivuli chake kitamu unapitiwa na usingizi. Ukishtuka unakuta umelala na nyoka na wala hakudhuru. Tulioishi vijijini tunaelewana sana. Miti ina mengi nyie, wacha tuendelee kupata mengi kutoka kwa Riziki Mkali Malela. Sasa kuna miti imepewa roho ya kuvuta njaa, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Mkipanda kwenu miaka yote ni ukata, hamna hela, hamna chakula. Mkipata chakula wageni lukuki wanakuja kukila. Kuna miti imepewa roho ya kuvuta mikosi na majanga. Kila mtu anakuchukia bila sababu. Watoto wako wote wanafeli, anayekuja kuwatembelea anawaibia. Mnapata kazi mnafukuzwa. Mnanunua kabaiskeli kanaibiwa. Mnafuga kuku wanaliwa wote na mwewe nyie. Kuna miti imepewa roho ya kuvuta mauti. Mkiupanda kwenu mnakufa. Kuna familia watu wote wa muhimu wamekufa. Bibi hana mume. Mama hana mume na binti zake wote hawana waume. Yaani wamekufa. Hujawahi kuona hii au kila mtu akipata kazi anakufa. Kuna familia ukienda makaburi yamepangana mpaka unashangaa. Halafu yote ni mapya. Wanakufa watu wa maana tu. Hapa Dr. Riziki Mkali Malela anasema lazima muangalie miti inayowazunguka. Kuna miti imepewa roho ya kuvuta roho ya kuzaa sana. Kila mwaka mimba. Familia moja unakuta mama kazaa watoto 15 na wote wana afya nzuri na yeye mwenyewe ana afya nzuri. Siri ni miti. Kuna miti inavuta radi. Ukikaa chini ya mti wakati mvua inanyesha unapitiwa. Kibondo kuna shule imefungwa kwa sababu ya radi kuua wanafunzi na mifugo kila mwaka. Hiyo shule ilijengwa mlimani. Walishindwa kujua tatizo, kumbe wangejua aina ya miti inayovuta radi wangemaliza msala. Kuna miti imepewa roho ya kusababisha utasa. Hata mfanyeje hamzai. Wazazi mtatumia madawa yote na bado mtatoka hola. Ila mkihama nyumba mnayoishi mnashangaa mimba zinaanza kushindana watoto kila mwaka. Kumbe tatizo lilikuwa kwenye miti iliyopandwa kwenye ile nyumba. Hata kabla ya kununua fenicha ni vizuri kujua ni aina gani ya miti ilitumika. Kuna miti ikitengeneza kitanda hausinzii, waifu hashiki mimba, chumba hakilaliki. Miti ina siri nyingi. Hii miti inaongea, inatenda, inalaani na kuadhibu. Kuna nyumba hazilaliki kwamba zina maluelue. Sio maluelue, ni aina ya miti iliyopo hapo. Iko hivi, unapopanda miti maana yake umeweka sumaku ya kunasa mawimbi ya roho zinazorandaranda angani. Angani kuna roho za kila aina. Kinachoua au kudhuru sio mti bali ile roho iliyowekwa kwenye mti au roho inayovutwa na roho hiyo. Ni vizuri kabla hujapanda miti ukafahamu elimu ya miti.
Fanya hivyo ukienda kwa watu wenye mafanikio makubwa. Chunguza aina ya miti inayowazunguka utashangaa. Fuatilia hata maua au koka. Hawajipandiki zembe. Kuna mtu anahamia kwenye nyumba na kukata miti yote na kisha kupanda mipya. Hii ni hatari kubwa. Kabla ya kukata miti uliza, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Kuuliza sio ujinga, walisema wahenga. Dr. Riziki Mkali Malela anasema mti kama Terminalia mantali, kwa Kiswahili panga uzazi, haufai kupandwa nyumbani. Ni ule mti unakuwa kama ngazi. Mzuri machoni lakini hatari mwilini. Falme za kiroho hutumia miti kama vituo vyao vya mapumziko. Watu waishio kwenye miti mingi ni rahisi kufanikiwa zaidi kuliko watu waishio kwenye majangwa. Watu wenye akili afikapo eneo lenye jangwa anapanda miti ili kulipa eneo lile uhai. Kisha mengine yafuate. Mjinga akifika eneo lenye miti anaifyeka kwanza na hapandi mingine tena. Ipo miti kazi yake ni kutoa mafuta kwa ajili ya kuvuta roho ya ulaini. Urembo, mvuto, rejea mzaituni. Mzabibu una roho ya kuvuta furaha kwa kutupa mvinyo, thamani ya waini iko juu. Kupanda miti nyumbani kwako kutavuta roho za uponyaji, bahati, mvuto na kadhalika. Ndege, wadudu kama vipepeo wakija nyumbani kwako, huo ni mvuto. Kama nyumba yako haitembelewi hata na ndege au wadudu ni hatari. Lazima tujue ni mti upi upandwe nyumbani na upi usipandwe. Mimi ndimi mti wa uzima, mtu haji kwa Baba pasi kupitia mimi, anasema Yesu Kristo. Na Biblia inasema matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mwanzo 2 mstari wa 17. Wazee wa zamani walifanya kafara chini ya miti mikubwa. Madaktari wote duniani hutumia miti kutibu watu. Kuna miti inaondoa nuksi, balaa na mikosi. Mingine inavileta. Musa alitumia mti kutibu maji machungu, Kutoka 15 mstari wa 23 mpaka 25. Mti ni chakula na dawa, Ezekieli 47 mstari wa 12. Kula miti kama dawa. Mfalme Hezekia alitibiwa kwa mkate wa mti wa mtini, Isaya 38 mstari wa 21. Dawa za Wamisri zilipogoma, Mungu aliwaelekeza kwenda Gileadi kuchukua dawa ya Zeri. Yeremia 46 mstari wa 11. Watakaokombolewa watakula majani ya mti wa uzima kwa ajili ya uponyaji, Ufunuo 22 mstari wa 2. Misosi yote tunayogonga imetokana na miti, matunda, nafaka na mboga za majani. Kula chakula kama dawa, usije ukala dawa kama chakula, anasema Dr. Sebi. Kila mmea una sababu za kuumbwa kwake na siri zake. Kwa mfano mdogo, majani ya mpapai ni dawa ya malaria. Katakata kama mboga za majani, chemsha. Chuja, kunywa glasi moja asubuhi, moja mchana na jioni moja kwa muda wa siku 2, tatizo kwisha habari yake. Hata majani ya mwembe ni dawa kali sana. Chai ya majani ya mwembe husaidia sana kurekebisha mfumo wa fahamu. Tupige hicho kinywaji akili zetu zikae sawa. Ujinga unatugharimu sana. Majani ya mpera husaidia kupambana na kansa, kisukari, kolesterol na kadhalika. Hiki ni kinywaji cha muda mrefu cha mzee Mpagaze. Yule mzee ana miaka 72 sasa hasumbuliwi kabisa na magonjwa ya wazee. Hata wale wenye matatizo ya mgongo, Dr. Riziki Mkali Malela anasema majani ya parachichi ni mwisho wa maneno. Majani ya mananasi yanasaidia kutibu vidonda vya tumbo, kuondoa sumu mwilini na maumivu ya mwili. Kuna majani yanatibu hadi tatizo la mtoto la kulia sana akiwa mdogo. Unamwogesha nayo tu. Haya majani yametuzunguka majumbani mwetu yanaitwa Paragisi grass, Google uyaone.
Dr. Riziki Mkali Malela anasema katika tiba zako usisahau ndimu. Wengine tunaita limao. Kuna ujinga unasambaa eti limao linakausha damu. Bagosha. Hizi ni propaganda za wenye viwanda vya dawa ambavyo watu wasipougua watafunga. Lakini kiboko ya miti yote, anasema Dr. Riziki Mkali Malela, ni mwavi. Huu ni mti unaozuia nyoka. Ukiupanda kazi imeisha. Hata wachawi hawakanyagi kwako. Tafuta hata kipande, chimbia chini nyumbani kwako tu, kazi imeisha. Dr. Riziki Mkali Malela anamalizia kwa kututajia miti ambayo kila mtu anatakiwa kuielewa. Miti yenyewe ni hii hapa. Wa kwanza ni mbaazi. Wa pili ni mbono. Wa tatu ni mlangamia. Wa nne ni mkaratusi. Wa tano ni mchongoma. Wa sita ni mzima. Wa saba ni mkola. Wa nane ni mwavi. Wa tisa ni mdaula. Wa 10 ni mlugala. Wa 11 ni mkumba. Wa 12 maana. Wa 13 miegea. Wa 14 mzambarau. 15 ni mbuyu. 16 mkuu. 17 mtungulu. 18 ndulele au mtunguja. 19 ni mteyu. Na 20 ni mzaituni. Sasa, ukitaka kuelewa kwa kina kila mtu na faida gani, mpigie Dr. Riziki Mkali Malela akupe shule. Namba zake ni anza na alama kujumlisha 255 766 0400 56. Cheers.